Katika kuendelea kukienzi Chama cha Mapinduzi CCM, Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Tabora imefanya sherehe ya chama hicho kutimiza miaka 48 katika wilaya ya Tabora mjini, kilichohudhuriwa na wadau mbalimbali wa Jumuiya ya Wazazi mkoa, wilaya pamoja na wajumbe mbalimbali, sambamba na kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kufanya usafi eneo la zahanati ya afya Isevya, kuwasalimia wagonjwa pamoja na uchangiaji wa damu salama katika soko la Isevya. Aidha, akisoma taarifa ya kazi ya Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Tabora mbele ya mgeni rasmi, kaimu katibu wa jumuiya hiyo Muzamili Kambuga amebainisha baadhi ya changamoto zinazoikabili jumuiya hiyo ikiwemo ukosefu wa kompyuta, jambo linalopelekea kuwepo na ufanisi hafifu wa kazi.
Ofisi ya Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Tabora Mjini inayo changamoto ya kukosekana kwa vitendea kazi kama kompyuta na photocopy mashine, jambo ambalo linaleta ugumu wa kazi hasa pale inapokuja suala la kuchapa nyaraka mbalimbali za jumuiya, ikiwemo usalama, usiri wa nyaraka hizo katika stationari za nje ya ofisi. Ndugu mgeni rasmi, katika hitimisho, kwa niaba ya kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Tabora Mjini inapenda kutoa shukurani za dhati kwako mgeni rasmi kwa kuweza kujumuika nasi leo katika maadhimisho ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi kutimiza miaka 48. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana.
Aidha, wakati akisalimia viongozi pamoja na wajumbe wa jumuiya hiyo, mjumbe wa kamati ya siasa Tabora mjini Godbless Mafole amesema kuwa atanunua kompyuta hiyo kwa ajili ya ustawi wa jumuiya, huku katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Tabora Emmanuel Sabuhoro akiwasisitiza kusikiliza kwa makini kile ambacho mgeni rasmi atakizungumza ili wayabebe na kuyafanyia kazi.
Nimesikia kuna changamoto zilizopo kwenye taarifa yao. Wakati nimeketi hapa, nimepata kusikia ndani yangu kwa heshima hii ambayo nimepata kwa jumuiya hii kupitisha jina langu kwenda kugombea ujumbe wa halmashauri kuu ya wilaya kupitia jumuiya hii. Ninaomba niweke alama katika ofisi yako mwenyekiti ya kompyuta. Kwa kweli nimesikia faraja kubwa sana, na hiyo ni sadaka yangu kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa, kama mnavyojua historia ya Chama cha Mapinduzi ilizaliwa mwaka 1977 na leo tunatimiza miaka 48. Ni umri wa mtu mzima. Niombe sana ndugu zangu wananchi, nisingependa niingie kati ya hotuba ya mgeni rasmi, mengi sana tazungumza. Niombe sana yale ambaye mwenyekiti ambaye ndiye mgeni rasmi atakayowasilisha, niombe sana tutoke hapa tukayafanyie kazi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tabora Mohamed Katete, ambaye ndiye mgeni rasmi katika sherehe hiyo, amewataka jumuiya ya wazazi kuwa wamoja na wenye upendo, ikiwa ni pamoja na kufanya vikao vya mara kwa mara ili kuijenga jumuiya iliyo imara.
Endeleeni kujenga umoja, endeleeni kupendana ili kusudi muweze kuchapa kazi hizi. Hizi kazi ndugu zangu zinataka kupendana, zinataka kuwa wamoja. Msipokuwa wamoja hamwezi mkaijenga jumuiya, lakini msipokuwa wamoja hamwezi mkakijenga chama hichi. Kwa hiyo ninawasisitiza kwamba endeleeni kupendana. Na mheshimiwa, nikwambie kwamba katiba yetu imeweka mambo wazi kwamba mnapokwaruzana kwamba katiba inasema lazima mkae chini. Maana yake ukubali kukosoa na kujikosoa ili kuweza kuwa na msimamo sahihi yani. Basi wewe usiweke, maana kuna watu wengine nataka niseme wanaweka nongwa mpaka macho yanakuwa mekundu, utakufa mapema. Sisi kwenye chama tutakiwi kuwekeana nongwa. Maana ukimwangalia hivi kama kazeeka ni nongwa. Maana kwanza halali. Halali usingizi. Sasa unaweka nongwa kwa lipi? Kwa sababu wote tumekutana kwenye nini? Kwenye chama hiki.
Sisi kazi yetu kubwa ni kusameheana. Sababu inawezekana wewe unajiona kwamba uko vizuri, kumbe akikutanguliza naye anakuona kwamba na wewe una nini? Una kasoro. Kwa kubwa zaidi sisi ni kusameheana ili kusudi kazi zetu ziweze kwenda. Kwa ni wasihi sana, fanyeni vikao ili jumuiya yetu iendelee. Vikao vinajadili changamoto, lakini vikao vinamaliza changamoto.
Kutokea mkoani Tabora, jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele. Mtazamaji, hii ni Mabadiliko Chanya TV, mimi na wewe tupige hatua pamoja.